Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na wadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bana alikuwa anapiga hapa, alikuwa anajipigia mtungi, lakini watu wanasema kwamba ana deshi, lakini sio kudeshi, maana kabisa inapungua, anakunywa kabisa. Labda naye pia tutegemea akilewa anaweza akafunguka mambo mengi kweli kweli. Kuna video moja hapa alikuwa akienjoy, nipo na marafiki zake wanakula bata. Dada wa watu hana shida, sio shida zake. Mwacheni aenjoy. Yuko hapa anajipigia zake Martin. Dada Kajala Masanja. Wanasema kwamba Kajala naona sasa hivi anajitafuta upya baada ya Konde Boy kuwa amempiga chini. Kwa hiyo hapo akilewa lazima akili na kila kitu zishuke chini. Sasa hapo wa kumpoza ni nani na Konde Boy hayupo. Lakini pia wanasema kwamba kilichofanya anywe pombe hivi ni stress za kuachwa na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana mwanamke huyu hayuko sawa, ndio maana ameamua kuchukua mtungi kama huo hadi aumalize, akili ndio itakaa sawa. Tuangalie video kwanza hiyo Kajala akiwa anapiga, akiwa anakunywa, alafu tuone pia nini walimwengu wanasema, waja watu wa Instagram wazungumza nini kwenda kwa huyu dada Kajala Masanja akionekana akipata burudani kwelikweli.
Unapiga champagne kidogo huko tukipiga nyama kidogo, nyama fulani amazing.
Ama unataka chapati? Ama unataka chapati?
Unapiga champagne kidogo huko tukipiga nyama kidogo, nyama fulani amazing.
Ama unataka chapati? Ama unataka chapati?
Kama ulivyotoka kuangalia wasi kwamba ameanza kulewa, ngoja tuone atatoa siri au itakuwaje. Manake tusubiri naye huenda pia akilewa akaja kuwa kama vile Konde Boy akatoa siri ambazo hatuzifahamu, maana Insta sasa hivi kila moja ni mjuaji. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira tuone itakuwaje. Wasema huyu akilewa anajikojolea, kama sivyo anaanza kukaa uchi. Huwa inakuwaga hivyo kwamba huyu yeye akilewa anajikojolea au anakaa uchi. Inakuwaga hivyo. Ende inaweza kuwa hivyo au sio hivyo jamani. Wasa kwamba huyo uchi tu hata makalio. Wasa kwamba mbona video umeikata? Mie nilitaka kuona huyo kijana mwenye kijani anafanya nini kwenye makalio ya Kajala, ila wewe ndio umenikatili kabisa. Mimi nilikuwa nataka nione inaishia wapi jamani. Wasema nilijua sasa kama ngoja tusubiri au atakuja kumzungumzia Konde Boy Harmonize jeshi yao yao. Nasubiri comment jamani, lakini sizioni. Huyu ana msongo wa mawazo. Huyu hawezi kutoa siri. Akitaka kulewa anazima, anaenda kulala, lakini hawezi kutoa siri ambazo sisi tunazitaka. Basi kwamba du anaumwa sehemu za siri, kashasumbuka kwa ndani. Yaani huyu dada anataka kuzagamuliwa, kwa hiyo zimempanda. Basi kama nasemaje, huyu akilewa asimwage ya Rajabu, akilewa azimie tu. Huyu nyuma Chibonge Kajala mimi nampendaga sana huyu mwanamke jamani. Yuko pisi, alafu ana marafiki zake ambao hata tuwajui ni kina nani. Ana marafiki zake ambao hata hawajulikani, yeye anaenjoy. Nasemaje, Kajala ni mmoja tu jamani. Mimi nampendaga huyu dada. Tatizo walimwengu wanaonaga. Okay, hapa naona anatukana kweli kweli. Wanasema jamani, Kajala wangu mimi peke yangu. I really love you since day one. Nakupenda mno. Wasema kwani Kajala jamani anakunywaga pombe? Leo mimi ndo nimejua kwa sababu mimi namuonaga tu jamani, kumbe anakunywa pombe. Mara moja moja sio mbaya, mara moja moja sio mbaya. Kwa hiyo unaweza kanywa Lakini usilewe. Wanasema kwamba ana msongo wa kuachwa, mwacheni apunguze stress. Wanasema kwamba mama jitu zima sura kama jamani. Wanasema kwamba miaka 40 bado anajifunza tu kufanya mambo ya kijinga badala ya kuinvest na kuwekeza ili baadaye aje aanze kuenjoy maisha. Ye kazi yake ni kufanya mambo ya kijinga tu. Yaani wanawake wa mjini sijui akili zao wanafikiriaga nini. Hivi Kajala kwanza anafanya kazi gani? Tuanzie hapo. Wanasema kwamba ukikosa kumsema Makonde so kwamba Kajala sasa hivi hana mwanaume, ana njaa, ana shida, yani anahangaika kweli kweli. Kibibi kizee kinajikaza tu kuonekana kime move on, lakini wapi, HARMONIZE alishamwacha. Yani wote HARMONIZE pamoja na Kajala walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo this time naona kabisa huyu mwanamke anavyokunywa pombe kwa msongo wa mawazo, na bado yani hapo ni mwanzo. Wasi kwamba hapo anajifanya yuko na furaha, lakini furaha hayupo nayo na ana msongo kweli kweli, na hapo anatamani hata HARMONIZE aseme chochote, lakini Konde Boy ndo mwamba, yuko busy kweli kweli, yuko busy, hana time, hana mashida na mtu, hana time, hana mashida na mtu. Wanasema kwamba Kajala amelewa sasa, utoe siri na wewe kuhusiana na Konde Boy, maana alikuanika mengi sana. Sisi tunataka na wewe uongee ya kwako. Ni zamzam jamani, Insta staki mimi ipoe, staki Insta ipoe. Nachotaka ni kuendelea kuonyesha kwamba matukio ni mengi sana Tanzania, mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema nasemaje? Nasemaje? Haya yote kayataka Konde Boy mpaka mtoto wa watu sasa hivi analewa kweli kweli, yani analewa sio poa. Mwacheni alewe jamani, mwacheni alewe, alewe, maana maisha ndo haya haya jamani, tunapata burudani kidogo, tuna enjoy, siku zinaenda. Wanasema kwamba yote hiyo akija aimalize atakuwa ameshajikojolea, amelala uchi na Marioo atafanya ya kwake jamani, kwamba Marioo atafanya ya kwake. Baada ya hapo atakuwa ameshalewa chakali, wanasema nyangali, yani atakuwa hovyo. Kwa hiyo baada ya hapo Marioo atafanya ya kwake. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini sipano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kushare kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, kwa info ambazo kila siku sisi tunapita nazo mwanafamilia wa Together Online. Kaa nasi, kaa karibu nasi ili uendelee kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunakusogezea kila wakati. See you once you see me again. Ciao.